Sema alafu ukweli na nafsi yako. Hii nafsi pia ni lazima uwe mkweli na nafsi yako. Mara nyingine unajidanganya, mara nyingi sisi tunadanganya nafsi, unajiona hivi sivyo, lakini unalazimisha uongo ndani ya nafsi yako. Kuna kijana mmoja ambaye tumesoma pamoja zamani primary. Huyu bwana kwa tabia yake yavuta sigara, tukapendana, tumetoka mbali, tumelelewa mbali. Wajua mnaposoma udogoni hamwezi kusahau. Lanisumbua sana kwa sababu ni mtu msomi na anayoyafanya ni kera, lakini akifanya ni mwana mkubwa, atakutolea taarifa, hakubali kuwa sigara ni haramu. Sasa siku moja nikaenda kwake, kisha akamkaribisha, akarudi ndani na vitu fulani tutakufanya, akaingia kwa rumu yake ili avae tutoke. Bahati nzuri kwenye kochi lake akaacha pakiti ya sigara. Mimi ana watoto wanne, nikatoa akawagawanyia wale, kila mtoto nikampigia mshika, Yule bwana alipondoka kuona, nikamwambia hapana, sasa vipi watoto watoto sigara bwana? Nikamwambia kwani kuna ubaya gani sigara si na baba yao? Kitu kizuri gani bwana? Tabia mbaya bwana hiyo. Tuko pamoja. Sisi saa nyingine twajidanganya. Hivi ningewagawanyia machungwa angewakaribia wale watoto, angekuwa mkali. Ameleta ndizi, wakachukua wale watoto, angekasirika. Lakini mbona amekasirika? Ni kwamba nafsi inamsuta, anajua hiki kitu si. Na kila mmoja wetu kuna jambo analifanya, anajua kwamba hili silo, lakini tu uongo uongo mpaka anajidanganya mwenyewe. Sasa huwezi kusaidika siku ya Kiyama mpaka ujisafishe na uongo ulionao ndani ya nafsi. Tengeneza mazingira ya ukweli, kwa sababu Allah asema hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, ukweli wako ndio siku hiyo utakusaidia. Ukweli mwingine ni ukweli sisi na watu. Hakuna mwanadamu anaishi peke yake, kila mtu anaishi na wenzake, lazima tuwe kuwa mkweli kwa mwenzako. Na ukaangalia kwenye Qur'an, katika wasia tuliopewa mmoja, watawasau bil haqq watawasau bis sabr. Tumepewa ni amri kuhusiana haki, kuhusiana ukweli, kwa sababu Allah anataka watu waishi na wakweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini muogopeni Allah na muwe pamoja na wakweli. Huwezi kuishi kwenye mazingira ya uongo. Jana nilizungumza katika matatizo makubwa ni kwamba nyumba zetu zaishi kiurongo urongo, na ndio sababu malezi yetu yanakuwa magumu sana, kwa sababu mbinu nyingi zinazotumiwa kulelea watoto ni za ukali. Na nikatoa natija njia ni kwamba sote tunataka ukweli, lakini twashindwa kutekeleza ukweli katika malezi, kwa sababu zile wasail, zile aids tunazotumia katika kulea watoto ndizo mbaya. Tunalea kwa ukali sana, tunalea kwa maneno makali, tunalea kwa jeuri jeuri, tunalea na mioyo migumu. Wasema mtu akisifa, mimi watoto wangu wananijua, sina mchezo. Mara moja naweza kuibadilisha shingo ikaangalia nyuma. Sasa baba kweli wewe.
Sio na upole, ndio kubidi sasa utumie uongo. Kwa hivyo lazima tujaribu katika maisha yetu kubadilisha mazingira ya kweli. Hii ni aya ya kwanza katika suratu Al-Maida. Allahu tabaraka wa taala aya 119 anatuhimiza sisi tuwe wa kweli. Lakini Allahu tabaraka wa taala katika sura hii, katika maneno haya haya radhiyallahu anhum waradu anhu, tukasema ni aya au kipande cha aya kimekariri mara nne kwenye Qur'an. Radhiyallahu anhum waradu anhu. Mara ya pili imekuja kwenye sura Tauba. Kwenye sura Tauba tena imerudia neno hili la radhiyallahu anhum waradu an. Allahu tabarak wa taala kwenye aya ya 100 asema wasabiquna alawwalun min almuhajirina wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum waradu an. Allah tabarak wa taala kawataja na wengine walopata radhi. Wa kwanza ni walosimama na ukweli, wa pili wakatajwa wasabiquna alawwalun min almuhajirina wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsan, na wale wa mwanzo, wale waliotangulia. Wenye tafsiri wasema alladhina badaru awalan ila aliman, wale walowahi mwanzo mwanzo kuingia kwenye imani. Kwa hivyo Qur'ani yatufundisha heri na radhi za wafikia watu wenye kuwahi katika heri. Qur'ani yatufundisha wale watakaokuwa tabia zao wanawahi katika heri, sio wale wenye ajizi katika kufanya nini heri. Wakati wote katika heri huwa ni mwenye kuwahi, kwa sababu Allah tabarak wa taala kawasifu akisema wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansar, na wale walokuwa wa mwanzo walowahi mwanzo kwa imani miongoni mwa muhajirin. Muhajirina ni wale walotoka Makka wakahamia Madina, wal ansari ni wale waliowapokea wale walokuja Makka katika watu wa Madina. Lakini Allah akasema walladhina ittaba'u almuhajirina wal ansar sabiqina ila al-iman biihsanin fil i'tiqadi wal aqwali wal af'al, na wale waliowafuata muhajirina na ansar katika kuwahi kwa maneno yao na vitendo vyao na kwa maana wakaiga kama na itikadi zao, imani zao wakazifananisha kama vile za wale muhajirina na ansar, hawa wakapata radhi ya Allah tabaraka wa taala. Likarudia neno hili radhiyallahu anhum waradu anhu. Somo kubwa, mu'min atakikana kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, badiru badiru bil amali salih, wakati wote wahini, mufanye haraka katika yale mazuri. Juzi nilizungumza maisha ya mwanadamu katika ulimwengu huu yana stage. Dunia yake aambiwa polepole, famshu fi manakibiha, lakini swala aongeze mwendo. Idha nudiya lisalati min yaumi aljumaa fas'au ila dhikrillah. Lakini maghfira, kutubia na kutaka janna, kufanya toba, aende kwa vishindo. Wasari'u ila, fanyeni haraka. Lakini kurudi kwa Allah, kumkimbilia Allah, Allah sema fafirru ila Allah. Sisi tumefanya vice versa, dunia ndio imekuwa fafirru ila dunia, Polepole. Kwa nini? Kwa sababu dunia ni mpango uliokamilika katika maisha yako. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, Allah sema sisi tutawagawia maisha yenu. Sasa madamu ushaambiwa zako ni mbili, huwezi kupata tatu. Kimbia mpaka upasuke kifua, utafikia ile ile. Lakini Allah kwake amekuwekea daraja. Janna ina daraja, kiasi unapofanya kheri ndio unapanda daraja ya juu. Huku ndipo pa kukimbilia uende juu, lakini kama dunia utakapokwenda mbio na bidii. We angalia mwanadamu katika dunia hii na vishindo vyake vyote, lakini mwisho atakwambia dunia, au sio? Dunia. Lakini umuulize ulibebaje na wewe uko juu ya dunia? Sema wewe uko juu ya ardhi, wasema mzigo. Je, sisi utaibeba? Kwa nini ujichokeshe mapema? Maswahaba wana miaka 1445 wako chini ya ardhi, wameibeba hiyo beba. Sasa wewe uanze kujichokesha hapa juu, ukienda chini utakuwaje? Allah akwambia dunia hii tembea polepole, bidii zako na juhudi zako nyingi ziwe juu. Kwa hivyo inatufundisha mubadara. Kule ya kwanza radhiallahu imetuelezea wa kweli, lakini wa kweli hawa kwenye aya nyingine ikatuonyesha kuwa na kuwahi na bidii katika kuyatafuta yale ya kumfurahisha nani? Furahisha Allah. Lakini sifa ya tatu ikaja ni sifa ya kuwa wanakaa kando na wale wanaomkasirisha. Kama sababu moja ya watu kuwa mbali na Allah ni kuwa karibu na marafiki ambao ni maadui wa nani? Kama hizi aya zinatufundisha hii Ramadhani ikitoka, wewe ushakuwa na silaha au chombo cha kuweka karibu na nani? Kuwa mkweli kwa toba yako uliokuja nayo Ramadhani, uazimie kutorudi tena kule ulipokwenda. Kama ulikuwa una upungufu kwenye ibada, umerudi, kamilisha ibada zako mwaka mzima. Lakini pia uwe na bidii na kuwahi, usibaki nyuma. Wajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekupa kwa ibada ndogo ukaifanya hapa msikitini, kwa tendo dogo sana, tukio dogo laweza kukupa nafasi ya nafasi alionayo yeye katika nafasi kubwa alionayo Mtume, inna Allaha wa malaikatahu, si ndio? Allah na mtume wake wanamsalia mtume na malaika zake wanamsalia mtume alayhi salatu wassalam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal. Allah na mtume wake, Allah na malaika wake wanaiswalia safu ya kwanza. Tuko pamoja jamani? Unaposwali safu ya kwanza unaipata swala ya Allah na nani? Ni kitu kidogo. Wewe unaingia kwenye kategori Allah anamswalia mtume yeye na malaika zake, lakini pia Allah anakusalia wewe na malaika zake. Pindi ukiswali safu ya, unaweza kuipata safu ya kwanza bila ya kuwahi? Utaweza? Allah akasema wasabiquna awwal. Jifunze tabia ya kuwahi katika maisha yako, uweze kuwa katika kila kheri unawahi. Umeelewa? Sasa hebu chukulia jambo la kusimama safu ya kwanza lina uzito gani? Lakini angalia wapata si swala ya Allah ni kukusifu mbele malaika ala, anakusifu juu kwa malaika wote, mja wangu fulani bin fulani yuko safu ya kwanza kwa ajili ya kunisujudia. Hebu usifiwe na Allah, wewe wataka nini? Malaika Kuombea nini? Umeelewa? Siku moja nilienda msikiti mmoja kuswali, basi yule imamu akitoa salamu, mara ameanza kuomba dua, ile dua utajua wazi, Allahumma ighfir warhamhu wa'afihi wa'fu anhu Allahumma wasi qabrahu. Sasa dua za makaburini mapema tumeelewa? Apiga dua ya maiti moja kwa moja, vipi juu ya kaburi lake, lakini yuko mbele yake hapo sasa. Nini aomba hata hayuko, lakini malaika kuombea dua hiyo ni perfect, au sio? Sasa dua ya Allah ya malaika, sifa za Allah wazipata wewe kuja mapema msikitini, kuwahi. Umeona ndugu waumini, Allah anavyotupenda. Kwa hivyo tujitahidi katika maisha yetu sisi kutafuta radhi za Allah tabaraka. Sifa ya tatu walioambiwa radhiallahu anhu ni kwamba wako tayari kuwa mbali na kipenzi chochote ambaye ni adui ya nani? Ya Allah. Mtu amekataa kuswali katika marafiki, basi usikubali kubaki maskani yake, kwa sababu ukibaki kwenye maskani, siku ya kwanza utakwenda kuswali nyumbani, siku ya pili, siku ya tatu. Allah tabarak wa taala sema, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Huwezi kuwapata watu wanampenda Allah, wanamwamini Allah na siku ya mwisho, alafu wakawa vipenzi wa watu ambao ni maadui wa Allah na mtume. Sasa hii ni sifa, kwa sababu sio jambo, watu wengi wameingia kwenye matatizo kwa ajili ya Waarabu wasema as-sahibu sahib, rafiki ana mvuto. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema almar'u ala dini khalili, mtu yuko kwenye dini ya nani? Ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man khalil, aangalie mmoja wenu ni nani anastahiki kuwa rafiki, kwa sababu kilio cha watu wengi siku ya Kiyama, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani nisingemfanya rafiki yangu huyu kuwa ndiye kipenzi changu. Laqad adallani ani dhikri, amenipoteza. Lakini wakati huo la tanfa'u nadama, ile kilio itakuwa hakusaidii wala kujuta hakutonufaisha. Ikaja tena twamalizia aya hii, radhiyallahu anhum waradu anhu. Ikaja tena katika Qur'ani mara ya nne pale Allah tabarak wa taala aliposema kwenye Suratul Bayyina, kwenye Suratul Bayyina aya ya 8, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatun adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. Ikakariri tena mara nne neno radiyallahu anhum wa radu anhu kwenye Suratul Bayyina aya ya 8. Allahu tabarak wa taala sema, hakika wale walomwamini Allah na wakawa na matendo mazuri, hao ndio viumbe bora. Malipo yao kwa Mola wao ni pepo, ni janna ambayo inapita chini yake mito, watakaa milele ndani yake. Allah yuko radhi na wao, nao wameridhika na yeye. Dhalika liman khashiya rabba, hawezi kulipata hilo ila yule atakayemwogopa na Allah. Khashia hapa haikuja kwa maana ya takwa, imekuja hakusema man ittaqallah, amesema man khashia, ni kuogopa, kwa kuogopa hasira za nani? Za Allah. Mimi nikifanya jambo hili Allah atafurahi, atakasirika.
Mimi siwezi kukubali sigara. Makusudio ya kuchagua aya hizi ni kutaka kujua ni kina nani, kwa mambo gani tukiyafanya tutapendwa na Allah, na kwa mambo gani tunastahiki sisi kwa kuyafanya tutakuwa tumemridhia Allah. Vipi tutakuwa tumeridhika kwa Allah na kwa mambo gani tutapata radhi za Allah? Hili la kupata radhi za Allah ni maalumu kwamba ukifanya kila linalomridhisha atakuridhia, lakini waradhu anhu ni tufanye nini mpaka tutakuwa tumeridhika na Allah? Insha Allah ni darasa zetu zitakuwa zikiendelea katika mwezi mzima tukifasiri radhiyallahu anhum waradu an, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.